Kumekuwa na ombwe kubwa la viongozi ambao nimedhani sasa ni muda mwafaka wa kuja kuisaidia klabu yangu.
Tusikilize, tusikilize, tusikilize.
Nimekuwa jirani na klabu ya Yanga kwa takriban miaka 30 nikiisaidia kwa njia mbalimbali. Sasa malengo yangu ni yako matano kwa nini nagombea nafasi hii. La kwanza kabisa, nataka nihakikishe narudisha umoja na kuimarisha matawi pamoja na kuweka wanachama jirani na klabu. Hilo ndio swala la msingi kubwa. Bila umoja hatuwezi kuendelea. Ajenda yangu ya pili, nataka kubadilisha kufuata yale yaliyoamuliwa mwaka 2006, twende kwenye mfumo wa uongozi ambao uliamuliwa miaka 13 iliyopita. Nitalisimamia hilo.
Klabu ya wanachama, matawi ndio mtaji wake mkuu, kwa sababu matawi ndiko ambako wanachama wanaandikishiwa, ndiko ambako tungetegemea pia hata michango ya wanachama itokee ili kuja klabu. Lakini ukiuliza matawi mara ya mwisho matawi mengine yameandikisha wanachama lini, unaweza ukapata mshangao. Sasa tunasema kwamba kama klabu lazima tusogee kwa matawi, tuyawezeshe, tuyafanye yaweze kuwa na nguvu. Na mimi katika programu yangu na vipaumbele vyangu mtakiona kipaumbele cha tano ambacho nasema kukaribisha wawekezaji na biashara.
Makamu mwenyekiti. Kwa hiyo katika mabadiliko yenu naomba sana jinsia nayo pia izingatiwe. Lakini sio jinsia kwa maana ya jinsia peke yake, ni kwa sababu ya uwezo, uzoefu na dhamira nilionayo katika uongozi mzima wa Yanga. Mimi ni mchumi na vile vile ni mtaalamu wa masuala ya uwekezaji, lakini vile vile ni mtaalamu wa masuala ya kibenki. Kwa hiyo nategemea sana tunapozungumzia kuibadilisha klabu yetu au timu yetu kuendelea kuwa katika mtazamo wa kisasa zaidi, wa kiuchumi zaidi, nategemea sana mimi kutumia ujuzi wangu na weledi katika kuhamasisha na kushauri na kushirikiana na kamati iliyopo na mwenyekiti wangu kuyaleta hayo mabadiliko.